Masahaba ayuha alahibba, hao masahaba ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuamrisha kufuata sunna zake na sunna zao. Kuna hadithi nyingi ambazo Mtume amekuja kuwasifia masahaba hali yao. Miongoni mwa hizo hadithi ni hii hadithi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema an-nujumu amanatun lis-samaa. Mtume anawasifia masahaba tuwajue wao ni akina nani. Nyota ni amani ya mbingu. An-nujumu amanatun lis-samaa, nyota uwepo wake ndio sababu ya kubakia mbingu. Fa idha dhahabat an-nujumu atas-samaa ma yu'ad au ma tu'ad, ikiwa nyota zitaondoka zikapuputika, mwisho wake ukaisha, zikawa sasa zimeshapuputika, hamna tena nyota, atasamaa ma tu'ad, basi mbingu itaijia yale ambayo imehaidiwa. Kwa maana kubakia mbingu namna zilivyo ni kubakia nyota. Nyota zikipasuka pasuka na mbingu lazima zitapasuka. Akaendelea alayhi salatu wassalam akasema, wa ana amanatu li ashabi, na mimi ni usalama na ni amani ya masahaba zangu. Masahaba watabaki na amani kwa sababu yangu mimi. Fa idha dhahabtu, nitakapokuwa mimi nimeondoka, ata ashabi ma yuadun, masahaba itawajia yale ambayo wamehaidiwa. Wa ashabi amanatu li ummati, na masahaba zangu ni amani na kusalimika kwa umma wangu. Fa idha dhahaba ashabi, ikiwa masahaba wangu wataondoka, yani kwa maana wamekufa masahaba hapo, ata ummati ma yuadun, umma wangu itawajia yale mambo ambayo wamehaidiwa. Nini maana ya hii hadithi ayuha alahibba? Wanasema ulama kwamba an-nujumu ma damat baqiya, nyota madamu zitaendelea kuwepo, nyota madamu zitaendelea kuwepo, fasamau baqiya, basi mbingu pia zitaendelea kuwepo. Fa iza tanatharat an-nujumu fil qiyama wahanat as-samaa, siku ya kiyama hizi nyota zikipuputika ukawa ndo mwisho wake kabisa, basi wahanat as-samaa, kitakachotokea ayuha al-ahibba, ile mbingu zitadhoofika, utapatikana udhaifu katika mbingu. Fanshaqqat wa dhahabat, zitapasuka pasuka na zitaondoka. Na kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, wa ana amanatu li ashabi, na mimi ni amani ya masahaba zangu, ay min alfitan wal hurub, kwa maana mimi nawasalimisha masahaba wangu haitowapata fitna na vita, wartidadi min al-a'rabi, na kule kurtadi wale mabedui. Mabedui hawatortadi madamu mimi nipo, alayhi salatu wassalam. Wa ikhtilafi alqulub, na watu kutofautiana nyoyo. Na kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, fa idha dhahaba ashabi ata ummati ma yu'adun, na masahabu wakiondoka umma wangu yatawajia yale waliohaidiwa. Yani maanahu min dhuhuri albid'i, istadhihiri bid'a baada ya kuondoka masahaba, wal hawadith fi din wal fitan, na yatatokea mambo mengi uzushi katika dini na fitina mbalimbali. Na hilo linadhihiri kwamba pindi masahaba walipokuwepo, ilipokuwa ikitokea bid'a wanaivunja, ikitokea bid'a wanaibomoa. Hakuna bid'a ambayo na uzushi ambao ulitokea zama za masahaba isipokuwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakiondoa hiyo bid'a.
Hii ni Wajawema Online TV.
Hapa ni elimu tu.